Tatu.
Order, order, order.
Nataka kusema hivi, tafadhali hapa nyumba Itungati 006. I as Itungati 006, I'm a representative of those people who are ready to liberate this nation. Mimi kwanza nina furaha kubwa kupata everybody is willing to take Kasongo home. Hiyo ni furaha yangu ya kwanza. Jambo la pili, tusiulizwe how, tuulizwe when. Nipeane condolence zangu kwa bwana familia ya Bwana Were for losing that cruel man. Watu wa huko wamefurahia juu yake. Venye amekufa, wananchi wa Kasipul wamefurahia. This guy ameishi Meru. In the year 2008 alipewa familia apeleke kazi Meru, they disappeared. Alikuwa ameforge mpaka kifo yake na akazikwa. We know that Were amekufa. Let me thank that assassin. The assassin ambaye alimuua. Na tunamwambia heko kwa kujaribu na kutusaidia kuondoa watu ambao wanafilisisha hii nchi. Hivyo basi, bunge power. Hivyo basi, ningependa huyo assassin atoke sasa level ya ma MP aende hapo juu kidogo. Kuna mtu mmoja ambaye anaharibu hii nchi. Kuna mtu mmoja ambaye anauza hii nchi, hata yeye afanyiwe hiyo kitu, ama ni aje wananchi? Huyo assassin si amefanya kazi mzuri, si tumpandishe cheo, apandishwe cheo aende afanyiwe mwingine hivyo, mtu asonge mapema, si ni ukweli? Bunge power, bunge power. Jambo la pili, I want to send a warning. I as Daniel Kahindi, ni maoni yangu mimi na I sikiza, mimi kama Daniel Kahindi, I'm very much ashamed of the National Parliament today.
Sema ni maoni yako. Maoni yako sema.
Mr. Speaker, ni mtu wa kuambia Bwana Wetangula anaambia wabunge, don't go and debate this finance bill with those nursery kids, those reckless sijui nini, villagers, poor villagers, nursery kids. It is a shame. Na saa hizi wananchi tunajua vizuri mahali bunge imetuweka. Amesema sisi ni watu wa nursery, na hiyo nursery yetu nimwambie hiyo hautakalio kiti tena. Tunaenda kuwavuruga nyinyi, mnasema sisi ni wa nursery na sisi tuwatoe hapa nyuma. Bwana nani anza safari Okengo, safari yenye ameanza bado ni ya kuliberate hii nchi. Sisi hatutaki kujua who is mosquito. The only thing as Kenyans we want to know, it is Ruto will go. The same way Okengo ameanza. Niko hapa na ninataka kuibia siri moja ya Itungati 001. Mtu anaitwa Gachagua. Hata yeye ako in the move ya kuliberate hii nchi. Na tumefungua chama. Hatutaianilia sana, ama niseme iko hapa Kilimani, inaitwa DCP. DCP. Democracy of Citizens Party. Sikiza ground. Na ninawaita nyinyi wote wala DCP, nyinyi wote ambao mnataka kuregister, karibuni. Na mkiingia hapa, Bwana Spika, mimi sitaki kujua nani ati sijui mimi ni Mkikuyu na support Gachagua. Mimi na support kila mwananchi ambaye anataka kutoa Kasongo, kila mwananchi ambaye amesema we won't recycle these leaders again, kila mwananchi ambaye amesema hawa wabunge wametutesa. Bunge power, bunge power. Nikimalizia Bwana Spika, juu ya masaa, niliona kitu ya kunifurahisha tena wakati wa jana pale wakienda kushangilia na kusherehekea siku ya wafanyikazi. Wananchi mlifanya vizuri kutojitokeza. Asanteni sana kutojitokeza, lakini ni aibu kubwa sana kupata COTU, representative wa COTU wote hawa wafanyikazi wote ni wazee kama kiongozi yao. Sisi wananchi, na mimi nikiingia kiti ya Kinango, hiyo ni ile kitu ambayo tutajaribu kupunguza na tumalize kamili. Bunge power, bunge power. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. We, sababu ya time.